E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii page ya Udaku baada ya kuwa imeleta taarifa kwamba Diamond Platnumz bwana, inasemekana kule Nigeria sio tu Diana Eneja ambaye alihusishwa kutoka kimapenzi naye, bali pia kuna star mwingine ambaye anajulikana kama Rosaline Afije ambaye jina lake kwenye mitandao ya kijamii anatumia Liquorose, na yeye pia bwana alihusishwa kutoka kimapenzi na Simba la Masimba kutokana na ukaribu wao, lakini pia hawa wawili wamejifollow kwenye mitandao yao ya kijamii hasa huku Instagram. Sasa aliyeleta taarifa anasema Rosaline Afije na Diamond Platnumz kuna kitu kinaendelea. Anasema bloga mbalimbali nchini Nigeria zimekuwa zikitoa taarifa kuwa star wa Bongo Diamond Platnumz na mwanadada Rosaline Afije maarufu kama Liquorose huenda wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni baada ya ukaribu wao uliopitiliza kwenye harusi ya Priscilla na Juma Jux iliyofanyika nchini humo. Rosaline Afije Liquorose ni socialite maarufu nchini Nigeria, pia ni mshiriki wa Big Brother Nigeria Season 6. Liquorose amekuwa akihusishwa sana kutoka kimapenzi na star huyo, kwamba amekuwa akihusishwa sana kutoka kimapenzi na star wa Nigeria Adeolua Okusaga maarufu kama Saga kabla ya Diamond Platnumz. Anasema lakini pia hawa wawili wamejifollow kwenye mitandao yao ya kijamii. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, kama huyu hapa anasema kwamba sio tena Diana jamani, ili mradi tu Zuchu aumie, furaha yenu kwa hiyo kwamba ndo furaha yenu. Kwa hiyo kila mwanamke huko Nigeria ni wa Diamond. Du, mmezidi jamani. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema all ni all, Zuchu be humble. Anasema Diamond Platnumz hakufai, so toka utapata mwanaume mwingine. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, waje tu, sijui watamuweza mwenzao, Zuchu kashazoea. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini jamani unaandika kwamba kwa nini jamani unaandika siri ambazo zilikuwa ni siri za kambi. Huyu akaja akasema mtoa taarifa kama hizi za eti huenda, anasema kwamba ila mwenzenu Zuchu jamani, kwamba ili tu mwenzenu Zuchu aumie. Anasema ndo iweje jamani, hebu acheni. Huyu akaja akasema mbona huyo Liquorose alimfollow Diamond Platnumz kitambo sana, labda Diamond ndo hakumfollow sasa hivi kwamba labda Diamond Platnumz ndo kamfollow sasa hivi baada ya harusi. Huyu akaja akasema Diamond amejua kutembelea nyota ya Juma Jux aisee, amejulikana yeye kuliko hata mwenye harusi. Huyu akaja akasema kwa hii nchi bwana, sasa hivi wanaume wengine kwamba kwa hiyo anasema da, kwa hii nchi sasa sisi wanaume wengine tunadhalilika sasa hivi. Hawa watu wa posti kuanzia wanawake mpaka wanaume wadau. Mimi nauliza mwanaume hii nchi ni mmoja tu au ushamba wa jamii yetu katika kizazi hiki cha kwenye mitandao. Watoa posti wanawake wamekuwa bize kuliko hata kuhudumia wanaume zao. Anasema haya wanaume wenzangu sasa wamekuwa bize na kuposti wanawake wa kila aina kwa mwanaume mwenzao, utafikiri wao kwamba utafikiri wao mabinti. Da, anasema hebu tupumzishieni basi. Anasema ndio maana majanga ya ajali nyingi za moto hayapungui. Tukiamka ni umalaya, tukilala ni umalaya. Mitandao kila siku ni mwendo wa zinaa. Jamani, hakuna jambo la msingi zaidi kwenye nchi. Mbona kuna masuala mengi tu tena ya msingi kabisa. Hata huu upuuzi wa kuposti vitu vya hovyo hovyo kila siku, jamani, mbona tusiache?